Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wenye kufuata njia yake mpaka siku ya Kiyama, na wamkieni ndugu zangu watizamaji wa chaneli hii yetu, chaneli Istiqama TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea bihamdillahi wa bifadlihi piki yake kipindi chetu hadithi na mazingatio. Hadithi ya leo biidhnillahi taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha njia ya kila Muislamu, njia yetu iliyokuwa alituamrisha mtume wetu na Allah subhanahu wa ta'ala kabla yake kufuata njia hiyo. Wacha tusikilize hadithi kwanza kwa Kiarabu, halafu tuchukue tafsiri yake insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada, kitab Allahi azza wa jal, fama lam tajiduhu fi kitabillah fafi sunnati, fama lam tajiduhu fi sunnati fa ila ulil amri minkum. Narejea kusema tena hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khallaftu fikum ma in tamassaktum bih lan tadillu abada, kitab Allahi azza wa jal, fama lam tajiduhu fi kitabillah fafi sunnati, fama lam tajiduhu fi sunnati fa ila ulil amri minkum. Tafsiri ya hadithi, amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimeacha kwenu jambo ambalo ikiwa mtashikamana nalo hamtapotea milele, kitabu cha Allah alitukuka subhanahu jalla jalaluhu. Jambo hilo ni kitabu cha Allah alitukuka subhanahu jalla jalaluhu. Basi lile ambalo hamtalipata katika kitabu cha Allah mtalipata katika sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, na lile hamtalipata katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sunna yangu, basi mtalipata kwa walio na amri juu yenu, na hao ni wanazuoni alulama, wenye ilmu. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuonyesha njia, kharitatu tariq, ni ramani ya njia na ya maisha ya kila Muislamu. Kitu chochote tukitaka kukitafuta masdari yake, chemchemi yake ya kwanza ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu Allahi azza wa jal, khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi, nimeacha kwenu nyinyi jambo ambalo ikiwa mtashikamana nalo. Sasa amri ya kwanza hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha na anatuamrisha tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii inatukumbusha ile hadithi ya kwanza au zile hadithi za kwanza tulizichukua katika kipindi hichi. Ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, allimu auladakum alquran, wafundisheni watoto wenu Qurani, fa innahu awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llahi huwa, kwani ni ilmu ya kwanza inatakiwa na tunatakiwa sisi tujifundishe na tufundishe watoto wetu ni Qurani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kitu kingine, si kujifundisha tu Qurani, bali kushikamana. Yani ile kujifundisha Qurani ni moja katika maani, moja katika maana ya kujifundisha Qurani kushikamana. Lakini asije kufikiria mtu kuwa Ni kujifundisha tu, mfano upande wa tilawa, namna ya kusoma, namna ya kuhifadhi, namna ya kujua maana bila ya kufuata, bila ya kushikamana. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha na anatufundisha hapa sana na anatusisitiza kuwa Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ramani ya kila Muislamu. Anatakiwa kila mmoja katika sisi tushikamane, tushike ile Qur'ani, tujaribu uwezo wetu kufanya tatbiq, tufuate njia ya Qur'ani, tuitekeleze zile ahkam na amri za Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake jalla jalaluhu. Lakini Al-Qur'an kama walivyosema alulama wenye ilmu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kimekuja am, umum, kimeleta baadhi ya mada katika Qur'ani ni am, ni kitu kwa ujumla, haijaleta kitu yani kwa ufafanuzi. Mfano baadhi ya vitu havijakuja kwa ufafanuzi. Mfano jambo la sala, tukitizama sala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wa aqimu salata, simamisheni sala, wa atu zakata, na toeni zaka. Lakini haijakuja ile namna ya kusali, njia ya kusali, tusali sala ngapi, tusali katika kila sala rakaa ngapi, kwenye kila sala namna gani ya kusali, rukuu ngapi, sajida ngapi, kukaa vipi, namna gani. Lakini imekuja jambo hilo limekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa, anasema kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinakuja mwanzo. Jambo lolote mmekuwa na khilafu baina ya Waislamu ama hamjalijua, basi tizameni kwanza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hamjalipata katika kitabu cha Allah Subhanahu jalla jalaluhu, basi mtizameni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mfano niliotoa hapa sasa hivi kuhusu sala, aqimu salata kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, saleni kama mulivyoniona ninavyosali. Na vile vile ahadithi nyingi tu yani zinatufundisha namna ya kusali na nyakati za kusali, kusema kitu gani, maneno gani katika sala, yote zimekuja, mambo yote haya yamekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, je, ikiwa mfano jambo fulani hatujalipata katika kitabu cha Allah Subhanahu jalla jalaluhu, wala hatujalipata katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulipata wapi? Tulitafuta wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hapa, anasema kama hamjalipata kwenye kitabu cha Allah, tizameni kwenye sunna yangu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamjalipata kwenye sunna yangu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anasema hapa fa ila ulil amri minkum, basi mtalipata kwa walio na amri juu yenu. Nani hawa watu? Anasema hapa wanazuoni, alulama. Ndio maana imekuja kwenye hadithi moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alulama warathatul anbiya, wenye kurithi manabii ni alulama. Wanarithi kwa ilmu, wanarithi kwa ujuzi wa kitabu chake subhanahu wa ta'ala, wanarithi kwa ujuzi wa sunna yake, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao maulama, kama jambo halijapatikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tulipate katika sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatujalipata kwenye sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaliacha kwa mikono ya maulama. Na hao maulama wenye ujuzi katika Qur'ani na sunna watatotolea biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kwenda ya kufuata njia ya Qur'ani na njia ya sunna Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa wacha kidogo tufafanuzi hadithi hii kwenye kutizama katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kimeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa kitabu hichi Arabia, kakiteremsha Arabia, Qur'anan Arabia. Sasa ujuzi wa lugha, kuna baadhi ya watu wanasema kuwa mimi nina uwezo, kitabu hichi hapa nitakisoma, nitatafuta mwenyewe, nitalitizama, halafu nitachukua hukumu peke yangu. La, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, mtu akiwa ana ujuzi wa lugha ya Kiarabu, ana ujuzi wa ahkamu alquran, hukmu ya Qur'an, ana ujuzi kama wanavyosema ulama, asbabu nuzul, zile sababu za kuteremshwa zile ayat. Yani hii aya imeteremshwa katika kisa kadha, wakati wa kadha, kumetokea kadha na kadha na kadha. Hao ni maulama. Maulama ndio wanajua ahwali kama hiyo, ahwali kama hizo. Sasa kujua kusoma Qur'ani na kupata fundisho na funzo la Qur'ani inahitaji ilmu. Wana Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kataja yani kaleta mfano kuwa katika sura Al-Imran anasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala kashuhudia kuwa hakuna mola, hakuna Mungu, hakuna ilah, hakuna rabb illa Allah. Halafu kaleta malaika vile vile, na malaika vile vile wameshuhudia, japokuwa shahada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahada ya kutosha kabisa. Halafu baada ya kuonyesha yani makamu ya malaika, kaonyesha makamu ya wenye ilmu, kawataja vile vile, japokuwa shahada yake Subhanahu jalla jalaluhu mtukufu shahada ya kutosha, na shahada ya malaika alladhina la ya'suna Allah ma amarahum, hawamaasi Allah subhanahu wa ta'ala amri yote waliopewa, amri yote waliamrishwa, hawamaasi Allah subhanahu jalla jalaluhu. Wayafaluna ma yu'maruna, wanafanya walioamrishwa, japokuwa kishatajwa washatajwa malaika, lakini bado kataja wenye ilmu, wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Maulama wanasema wametajwa ulul ilmi, wametajwa wenye ilmu, wanazuoni, kuwaonyesha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ile sehemu ya wana ilmu, ahlul ilmi, kama anavyosema mmoja katika laima, العلم علم كفى بالعلم مكرمة والجهل جهل كفى بالجهل إدبارا العلم عند اسمه أعظم به شرفا والجهل عند اسمه أعظم به عارا. العلم علم كفى بالعلم مكرمة، العلم ina ukarimu, mtu akipata ilmu anapata karama. Waljahl ajiweke mbali, mwenye ujinga ajiweke mbali. Alilmu inda ismihi a'zim bihi sharafa, kuna usharifu mkubwa katika kupata ilmu. Waljahlu inda ismihi a'zim bihi ara, ni fadhiha kubwa mtu kuwa ni mjinga. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam katuonyesha ramani ya kufuata kitabu chake, kitu cha kwanza. Cha pili sunna yake sallallahu alayhi wasallam. Ya tatu kufuata wenye amri, na wenye amri humul ulama, ni wenye ilmu, kuwauliza, kukaa katika vikao vyao, kwa yani kitu chochote katika khilafu, kama kumetokea khilafu fulani katika jambo la dini, mambo ya sharia, basi waulizwe wao, asijitolee mtu tu kusema mimi nitalitoa mwenyewe tu, nitatizama tu mwenyewe, nitalitafuta tu mwenyewe. Naam, kama una uwezo wa ujuzi, ilmu ya Kiarabu, ilmu ya ahkam, Ilmu ya sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya asbabu nuzul, yani sababu ya kuteremshwa ayat, ulumu alquran, zile ulum Quran za tofauti zile, kuna mada fulani katika ilmu inaitwa ulumu alquran, ujuzi wa ufani tofauti ya Qurani. Mtu akipata ujuzi huo anaweza hapo kusema mimi naweza kutafuta mwenyewe, mimi nitatizama mwenyewe, mimi nitakisoma kitabu cha Allah, nitatafuta katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ila hivyo aulize maulama, kwani hao ni wenye amri. Na kitu muhimu sana ni risala au ombi kwa umma ya Kiislamu. Tunakhtalifiana, hata maulama wanakhtalifiana, na kuna madhehebu nyingi tu, na kuna ahkamu au khilafu katika ahkam za ibadat nyingi tu. Sasa watu waliokuwa hawana ujuzi wajiweke upande, wasiingie katika sukusuku ya khilafu, ya kugombana, ya kubishana. Tuacheni mambo haya, sisi si wajuzi, sisi si ulama. Tuacheni mambo haya ya khilafu, maulama watalitizama jambo la khilafu, maulama watalitizama, maulama watalifanyia kazi. Sisi tujaribu tuwe kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika waumini ni ndugu. Subhanaka Allahumma hamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.